Soko la Kilombero linatajwa kuwa ndio soko kubwa zaidi jijini Arusha linalouza mazao ya nafaka, mboga mboga pamoja na matunda. Soko hili linahudumia mkoa wa Arusha pamoja na wilaya zake, mikoa mingine ya Tanzania pamoja na nchi za jirani. Kwa kutambua umuhimu wa soko hili la Kilombero, taasisi za SHIWAKUTA, Mvi wa Arusha pamoja na wadau wengine wakachukua hatua za kuhakikisha vyakula vinavyouzwa katika soko hili la Kilombero vinakuwa safi na salama kwa kuwajengea uwezo wa uuzaji wa mboga mboga na matunda ili kuhakikisha usalama wa chakula pamoja na kuwaunganisha wauzaji hao na wakulima wanaozalisha mboga mboga na matunda kiikolojia.
Soko la Kilombero hili ni moja kati ya soko kubwa ambalo linahudumia mkoa wa Arusha pamoja na wilaya zake zinazozunguka Arusha, lakini haliishii tu kuhudumia Arusha. Soko hili pia linahudumia wafanyabiashara pamoja na wanunuzi kutoka kwenye mikoa mbalimbali ya nchi ya Arusha, lakini pamoja na nchi za jirani ambao wanatumia soko hili. Kwa hiyo kwenye soko hili limegawanyika katika maeneo mbalimbali ambayo yanauza mazao mchanganyiko ikiwemo mazao ya kilimo kwa maana ya nafaka, lakini pia kuna kitengo maalumu ambacho kiko nyuma yenu, iko ni maalumu kwa ajili ya mazao ya mboga mboga pamoja na matunda, lakini pia kuna bidhaa ambazo zimesindikwa zipo zinauzwa kupitia soko hili, hasa maduka ambayo yamezunguka katika soko hili pamoja na bidhaa nyingine. Kitu cha kipekee sana kwenye soko hili ni kwamba kuna mchanganyiko wa mazao mbalimbali, yale ambayo yamezalishwa kwa njia za kawaida na yale ambayo yamezalishwa kwa njia za kiikolojia. Kwa hiyo sisi kama SHIWAKUTA Mvi wa Arusha pamoja na wadau wengine ambao tumekuwa tukihamasisha zaidi ulaji wa vyakula safi na salama, tumekuwa tukifanya kazi moja kwa moja na wadau kwenye soko hili kuhakikisha basi vyakula vinavyouzwa huku vinakuwa safi na salama. Kwa hiyo wauzaji mbalimbali tumekuwa tukiwajengea uwezo juu ya kuhakikisha masuala ya usalama wa chakula katika soko hili, lakini pia tumekuwa tukihakikisha kwamba tunawaunganisha moja kwa moja na wakulima wadogo ili waweze kupata mazao yaliyozalishwa kwa njia ya kiikolojia.
Na hawa ni baadhi ya wakinamama waliopata mafunzo na sasa wanazingatia zaidi usalama wa walaji katika mboga mboga na matunda wanazoziuza sokoni hapo.
Kwa majina naitwa Azda Mshana, ni mfanyabiashara katika soko la Kilombero, kitengo cha matunda na mboga mboga, eneo la Garden. Mimi nimenufaika na mradi huu kupitia Rikolto, MV Arusha na IDP. Nimehudhuria mafunzo ipasavyo namna ya kuuza chakula safi na salama. Pia tunajitahidi kuuza mazao ambayo ni bora na ambayo hayana sumu. Japo tunapitia changamoto ndogo ndogo kwa sababu soko ni kubwa na kila bidhaa inaingia. Kuna ambazo zina sumu, zingine hazina sumu, lakini huwezi, yani kwa mteja hawezi kuzitofautisha. Lakini mimi ambaye nauza zile ambazo ni bora na salama, natakiwa nimueleshe mteja mpaka atakaponielewa kwamba hichi kitu ni salama. Tunajitahidi kuelimisha watu, wengi wanaelewa. Naamini serikali ikituunga mkono pia kulingana na haya mashirika, basi watu wote wataelewa na tutakuwa tunauza wote vitu vizuri na vilivyo salama.
Kwa jina naitwa Latifa Laswai, mnufaika wa mradi wa kilimo ikolojia, kilimo endelevu, MVIWA Arusha, Rikolto, TCCA na Again. Mimi kabla sijaelewa kwamba haya mazao huwaga yana wadudu au yana magonjwa kama ugonjwa wa ini, ugonjwa wa kuhara, ugonjwa wa typhoid, nilikuwa bado sijaelewa kama hayo mazao yana hayo maradhi. Lakini kutokana na mimi ni mnufaika wa hii miradi, ilivyonipenda ikanichukua, ikanifundisha, ikanielewesha, ikanielimisha, mimi ndio sasa hivi nauza mazao ya kilimo endelevu, kilimo ikolojia, ambayo karoti nanunua Oldonyowas, Mboga mboga tunachukua sehemu inaitwa nani kwa Ugoro. Kwa hiyo nawashukuru sana, na pia mimi nikiwa mfanyabiashara soko la Kilombero, katibu wa kitengo cha barabara ya samaki, ningeomba elimu hii isiishie hapa tu, kwa sababu magonjwa ni mengi, hasa ugonjwa wa ini hauna dawa. Katika soko la Kilombero ndio lilikuwa baya kabisa, wafanyabiashara walikuwa wanapanga vyakula chini. Kupitia elimu hizi wafanyabiashara wameelimika, wamamalishe wanapima afya, ni wasafi. Hata mkiingia sasa hivi wamevaa raba, wamevaa aproni, wamevaa kofia, wako vizuri kabisa.
Katika soko hili la Kilombero, changamoto kubwa hasa ni zipi?
Changamoto nadhani ni upande wa bei, lakini inategemeana na bei, mfumuko wa bei kwenye maeneo fulani, changamoto ya bei. Lakini changamoto zingine huwa hakuna, lakini changamoto labda ni ukosefu wa vile bidhaa ambazo tuna transact na wenzetu labda Kenya na huku, unakuta Wakenya wanakuja huku lakini wanakosa mizigo. Hiyo ndio changamoto. Lakini pia huwa kuna competition. Unavyojua Arusha ni kubwa na asilimia kubwa kuna mazao, kwa mfano vitunguu vinapatikana asilimia kubwa maeneo ya Arusha na Singida. Kwa hiyo wakija watu wengi wakivihitaji kule, kwa mfano Waganda wakija kwa wingi, huwa inapelekea vitunguu vinapanda bei kwa huku, kwa sababu ya watu wa nje kuja kununua kwa bei kubwa wakipeleka kwao. Vivyo hivyo hata Kenya, Wakenya wakianza kuingia huku kuchukua viazi, maanake viazi huu inapanda bei juu, kwa sababu wao wanachukuaga kwa bei kubwa. Labda ndio changamoto hiyo.
Wito pia umetolewa kwa serikali kusaidia ama kuwezesha upatikanaji wa mashine itakayoweza kupima sumu katika mboga na matunda vinavyoingia sokoni hapo na masoko mengine ili kuendelea kulinda afya za walaji wa matunda na mboga mboga.
Mara nyingi tumekuwa tukitoa wito huu kwa mamlaka yetu inayosimamia swala la afya ya mimea TPHPA kujengewa uwezo wa kuweza kuwa na mifumo ya udhibiti wa bidhaa zinazoingia katika maduka. Unagundua pale sokoni, tulitoa mfano mmoja, hakuna nyama inayokwenda buchani bila bwana mifugo, mtaalamu wa afya ya mifugo hajapima na kuona kwamba haina madhara. Kwa nini tunaachilia mboga mboga, matunda na mazao mengineyo yanaingia sokoni pasipo kuangaliwa iwapo inafaa kwa chakula, iwapo inafaa kwa afya ya watu? Sasa hivi dunia kwa kiasi kikubwa imekumbwa na mlipuko wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutokana na ulaji wa vyakula ambavyo vina viwango vikubwa vya sumu ama vilivyozalishwa na kusafirishwa pasipo kuzingatia hasa afya ya walaji. Tunatoa wito, tumekuwa tunatoa wito na tutaendelea kufanya hivyo, na ninyi kama wanahabari mna nafasi ya kutusaidia hilo, ndio maana mpo pamoja nasi katika mission hii.
Kwa serikali wanatakiwa sasa wafanye nini?
Ni kuijengea TPHPA uwezo, kuijengea TPHPA uwezo kwa sababu ndio mamlaka katika nchi iliyo na uwezo wa kupima. TBS wataangalia viwango, hawaangalii kiwango cha sumu ndani ya vyakula. TPHPA ndio ina jukumu hilo. TPHPA yetu ijengewe uwezo, iwe kwenye kila soko katika nchi hii, kama ambavyo tunahakikisha hakuna bucha katika nchi hii linaloingiza nyama isiyopimwa. Basi kadhalika katika masoko yetu pawepo na vipimo vya kupima kwamba kila zao linaloingia pale limedhibitiwa na kuhakikiwa kwamba ni salama kwa chakula. Na promotion, serikali inatakiwa kuunga mkono kampeni hii. Kuunga kampeni na walaji pia, sio serikali peke yake, hata walaji kwenda sokoni na kuulizia, waangalie, nahitaji kununua mchicha, mnafu, nyanya, kitunguu ambacho hakijapigwa sumu. Ni kampeni ya kila mtu kwa sababu ni kwa faida yetu sote.
Kupitia jitihada hizi za wadau wa maendeleo, sasa wananchi wana nafasi ya kununua bidhaa za mboga mboga na matunda zilizozalishwa kwa njia ya kiikolojia zikiwa safi na salama kwa afya zao. Soko la Kilombero linaendelea kugeuka kitovu cha upatikanaji wa chakula chenye ubora, kikichangia si tu lishe bora kwa jamii, bali pia kulinda mazingira na kukuza uchumi wa wakulima wa ndani. Na hii ni hatua chanya kuelekea maisha bora na afya endelevu kwa wote.